To sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us.
You came from heaven to earth
To show the way
from the earth to the cross.
My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high.
Umwaminifu Bwana. Tumwambie kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Mwambie tena kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu, umwaminifu. Mwambie tena kila siku, kila siku, kila saa, kila saa, umwaminifu Bwana. Mwambie kila siku, kila siku, kila saa, kila saa, kila siku, kila saa, Baba, kila siku, kila saa, Bwana, kila siku, kila saa, hebu mwambie pale sauti yako, mwambie kila siku, kila saa, Hallelujah. Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Baba usiyelala, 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 usiyelala. Mwambie wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
usiyelala,
usiyelala.
Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba
usiyelala, Mwambie tena, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
usiyelala. Wewe ni Mungu
usiyelala, usiyelala,
Haleluya. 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 Hebu nyosha mikono yako juu, sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Tunaomba neema yako na nguvu zako ziwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele na nderemo. Ninaomba Haika Mshiu tupatie wimbo mmoja ule mzuri wa kitabuni ambao tutaimba pamoja vizuri kwa furaha kabla sijaingia kwenye neno la Mungu. Haleluya. Wangapi wanayo amani? Wanajisikia amani na furaha kuja nyumbani mwa Bwana? Basi mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Haleluya. Haleluya. Kaa kwenye uwepo wa Bwana hivyo hivyo. Tuimbe pamoja. Tumwambie Mungu, tufani inapovuma sana moyoni mwangu, Huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Uko tayari tuimbe pamoja? Nitaimba mimi alafu wewe kwenye chorus utapokea wewe. Haleluya. Ukisikia kutafakari wewe endelea kutafakari. Kama usikii kuimba unasikia kutafakari, tafakari kwenye uwepo wa Bwana. Jesus. Asante. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Hunificha, hunificha, adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Hunificha, hunificha, adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Pengine kuna taabu inanisogeza kwake. Pengine kuna taabu yanisogeza kwake. Naijua si hasirani ya mapenzi yake. Mwambie Mungu hunificha. Hunificha, hunificha, adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi. Mwambie tena hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Adui wapo tu. Madamu unaishi hapa duniani adui wapo. Lakini damu ya Yesu hutuficha. Adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Sema hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi. Sema tena hunificha, hunificha, adui, adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Niishipo duniani ni tufani, anilindapo rohoni nitakaa salama. Niishipo duniani ni tufani daima, anilinda rohoni nitakaa. Sema hunificha, hunificha, adui, adui Hunificha, hunificha mkononi mwake. Hunificha, hunificha mkononi mwake.
Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya uimbaji. Amekuja pia na DVD zake zitakuwa zinapatikana pale nje. Ni nzuri sana, nyimbo nzuri sana za kitabuni, ameyapiga vizuri sana, na nilimuomba leo aje angalau nasi tusikie kidogo uhondo. Sema amen. Shike mkono jirani yako, mwambie uko tayari kusikiliza ujumbe wa neno la Bwana? Wangapi wanayo amani? Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele na nderemo na vifijo. Sema amen. Tunamshukuru Mungu. Pia vile vitabu vya maombi ya upako wa moto wa Roho Mtakatifu viko pale nje. Hakikisha unajipatia kopi yako. Ni maombi ya kufunguliwa, ni maombi yatakayokuweka huru. Amen. Tunaendelea na kichwa chetu kinachosema mikakati ya adui kuondoa nguvu ya Mungu ndani yako. Na tunamwangalia Samson, mnadhiri wa Mungu, tukiangalia kitu gani ambacho mbinu alizozitumia adui kuondoa nguvu ya Mungu ndani yake. Na jana tuliangalia kwamba jambo la kwanza katika mikakati ya adui walilolifanya, walitafuta mtu mwenye nguvu ya ushawishi, ambayo tulisema mtu mwenye ushawishi waliyemtafuta alikuwa ni mwanamke, na mwanamke huyo alikuwa akiitwa Delila. Na nilikwambia jana kwamba mwanamke ana nguvu ya kipekee sana ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Na nilikwambia nguvu hiyo shetani anaitafuta pia aweze kuitumia kwa ajili ya manufaa yake, lakini Mungu pia aliiweka kwa ajili itumike kwa ajili ya manufaa yake. Kwa maana hiyo ni kwamba mwanamke yoyote akijigundua ya kwamba ana nguvu ya tofauti iliyoko ndani yake, akaitumia hiyo nguvu katika kueneza ufalme wa Mungu, katika kuinua familia yake, lazima kutakuwa na mafanikio kwenye hiyo familia. Sema amen. Lakini usipotambua, hakuna kitu kinachoendelea kwenye maisha yako, kwa sababu hujajua kutumia nguvu iliyoko ndani yako. Wakati mwingine badala ya Mungu kuitumia, adui ndio anaitumia ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nilitaka tuangalie mbinu nyingine ambayo wanaitumia. Mbinu ya pili inasema hivi: adui atakuwekea roho ya usingizi ili iwe rahisi kuondoa nguvu iliyomo ndani yako. Adui atakuwekea roho ya usingizi ili iwe rahisi kuondoa nguvu iliyomo ndani yako. Waamuzi 16 ule mstari wa 18 mpaka ule wa 19. Fungua Biblia yako. Waamuzi 16 mstari wa 18 mpaka wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: Delila alipoona kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona mbinu ya kwanza alitafutwa huyu mwanamke, lakini sasa huyu mwanamke anapoingia kazini anatumia mbinu ya pili ya usingizi. Mwambie jirani yako, usingizi ni silaha ya adui anayoitumia. Kwa hiyo unaona ya kwamba amembembeleza Samsoni mpaka Samsoni akatoa siri yake. Na alipotoa siri yake, kulikuwa na haja gani ya yeye kumlaza usingizi? Kwa sababu kama ni siri ameshaijua, kwa nini alimlaza usingizi? Kwa sababu alijua ya kwamba pamoja amegundua kwamba ili aweze kuondoa nguvu za Mungu ndani ya Samsoni, Ilikuwa sio rahisi Samsoni akiwa macho uende ukaondoe nguvu zake, atakumaliza, kwa sababu ni mtu hatari sana, ni mtu ana nguvu za ajabu. Kwa hiyo walijua fika ya kwamba huwezi kwenda mbele ya Samsoni akiwa macho ukaenda kunyoa nywele zake, haitawezekana, kwa sababu alikuwa na nguvu. Mara nyingi matukio kama haya yanapotaka kumtokea, Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa anamshukia kwa nguvu, na Roho wa Mungu akimshukia alikuwa na nguvu ambazo hata mje watu wangapi hamwezi kumshinda. Nisikilize kwa makini, Roho wa Bwana akiwa juu yako, hata adui waje wangapi hawataweza kukushinda kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Tikisa jirani yako, mwambie pokea Roho wa Bwana ndani yako. Mwambie pokea Roho wa Bwana ndani yako. Haleluya! Wangapi wanatamani wawe na nguvu za namna hiyo? Inafika mahali wachawi wanakuja nyumbani kwako, alafu Roho wa Bwana anashuka juu yako. Hata kama uko usingizini, Roho wa Bwana anashuka juu yako, alafu unawasambaratisha wote. Haleluya! Sema power! Kwa hiyo aligundua wazi ya kwamba kwa jinsi Samsoni alivyo, hakuna namna unaweza kuondoa nguvu iliyoko ndani yake ukamnyoa nywele zake bila kumlaza usingizi. Kwa hiyo hii ni mbinu ya adui anayoifanya katika maisha ya watu hata leo. Anaitumia mbinu hiyo ya usingizi, maana anajua akikulaza usingizi ni rahisi kuchukua kile anachokitaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako, muulize umelala au uko macho wewe? Mshike, muangalie usoni, kwa sababu umemuuliza umelala au uko macho. Kwa sababu usingizi huu ni usingizi wa kiroho ambao unaweza kupandikizwa ndani yako. Tukakuona unatembea lakini roho ya usingizi imekukamata. Tukakuona unafanya kazi zako lakini roho ya usingizi imekukamata. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie hiyo roho ya usingizi lazima iondoke. Mshike mkono, mwambie hiyo roho ya usingizi lazima iondoke kwa jina la Yesu. Hivi nyinyi hamjawahi kushangaa ibadani? Matangazo yakisomwa watu wako macho. Nyimbo zinaimbwa wako macho. Ingia kwenye neno la Mungu, mtu anakoroma mpaka anatoa udenda kanisani. Ukimaliza mahubiri tu unakuta anashtuka. Amen. Amen. Kitu gani? Kwa nini wakati unapofika wa neno we unalala? Ni kwa sababu kuna usingizi umewekewa ndani yako kwamba usisikilize neno la Mungu. Kwa sababu mtu anayelala hawezi kusikia chochote, hawezi kuelewa chochote kinachoendelea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndio maana shetani anatumia njia hiyo kukuwekea usingizi ili usipokee kitu chochote kwenye maisha yako. Tikisa jirani yako, mwambie hiyo roho ya usingizi lazima iondoke leo. Mwambie hiyo roho ya usingizi lazima iondoke leo. Alafu tikisa mkono wako, tikisa, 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 tikisa. Sema power. Haleluya. Nasema na mtu mahali hapa, nasema na mtu ambaye adui amemzunguka katika maisha yake, lakini yuko Bwana ambaye ataingilia kati katika hali yoyote ulionayo. Haijalishi shetani ameweka usingizi wa aina gani. Mwaka 2018 tutakuwa macho kiroho. Haleluya! Sema power. Kwa sababu kuwa kiroho, maeneo mengi Yesu amesema kesheni, kwa sababu hamjui saa wala wakati. Kukesha huko sio kwamba ukae macho mwaka miaka na miaka unasubiri Yesu atakuja saa ngapi. Sio hivyo, ni kuwa macho kiroho. Mwambie jirani yako uwe macho kiroho. Mshike mkono mwambie uwe macho kiroho. Mtu aliye macho kiroho, hata mchawi akija usiku anamuona, anashughulika naye huko huko kwenye usingizi. Wakati mimi mwingine ninaweza nikaona kuna vita inainuka nyumbani usiku, nikiwa nimelala naanza kuomba nikiwa usingizini. Ninaanza kuomba mpaka nitanyanyuka kitandani huku nimelala, lakini nanyanyuka napiga maombi. Kwa nini? Niko macho kiroho. Ukiwa macho kiroho, adui hataingia maishani mwako, adui hataiba chochote kwenye maisha yako. Sema amen. Ukiwa macho kiroho unakuwa sio mtu wa kawaida. Mwambie jirani yako, Mungu afungue macho yako, usiwekewe usingizi na shetani. Mimi nakumbuka siku moja mke wangu alikuwa anaumwa usiku, sisahau. Ameumwa sana, akaniangalia akasema siwezi kumshtua, amechoka, ametoka kwenye huduma, ngoja nimwache tu. Anaumwa, anaugumia. Alishangaa Nikanyanyuka, nikambandika mkono, nikamuombea, akapona, nikaendelea na usingizi wangu. Asubuhi anaamka ananiambia, da, nashukuru sana. Ulijuaje kama ninaumwa? Nikamwambia, kwani vipi? Sasa ulinibandika mkono? Kaniambia, mimi nilikubandika mkono ukapokea uponyaji mimi nilikuwa na koroma wala sina habari. Katika ulimwengu wa roho nilikuwa macho. Haleluya. Sema power. Tikisha jirani yako, mwambie pokea hiyo kwa jina la Yesu. Mwambie pokea hiyo kwa jina la Yesu. Adui asiingie nyumbani yako usijue. Akiingia lazima ujue kuna mchawi ameingia hapa. Akiingia mtu mbaya lazima ujue, kwa sababu uko macho kiroho. Sema amen. Kwa hiyo shetani amekuwa akitumia njia hiyo. Hebu fungua ile Mathayo 13, Mathayo 13 uone jinsi ambavyo usingizi unafanya kazi. Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka ule wa 25. Na ujue kwamba ule ulikuwa sio usingizi wa kawaida. Yaani siku zote akimfunga, akimshtua tu, akimwambia Wafilisti hao wanakuja, alikuwa ananyanyuka. Safari hii amembembeleza magotini mpaka akalala usingizi wa ajabu. Yaani wananyoa hashituki, wanangoa, wanafanya kila kitu hawashtuki, mpaka maadui wamekuja hashtuki. Ulikuwa sio usingizi wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie hiyo Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka ule wa 25. Anasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wake wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Isikilize kwa makini. Kitu gani unachokiona hapa? Unaona wazi kabisa Yesu alikuwa anawapa mfano kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mtu ambaye amekwenda kupanda konde lake, akapanda mbegu iliyo njema. Lakini sasa anasema mbegu imepandwa iliyo njema, wakati wa kumea wakashangaa na magugu yapo. Wakati kilichopandwa ni mbegu njema, lakini wanaona magugu yanapanda. Wanajiuliza kulikoni? Wanamfuata aliyelima, wanamwambia, Bwana Yesu, ulipanda mbegu njema, mbona tunaona magugu? Akasema, ni kweli, hayo magugu sio mimi niliyepanda, aliyepanda ni adui. Alikuja wakati watu wamelala usiku, ndipo akapanda. Maana yake ni nini? Adui hawezi kuja kutoa chochote kwenye maisha yako isipokuwa amekuwekea usingizi. Akisha kuwekea usingizi, ndipo anaweza kufanikiwa kufanya chochote anachotaka, kupanda chochote anachotaka. Watu wengi wamepandikiziwa magonjwa wakiwa usingizini. Watu wengi wamepandikiziwa maroho ya ajabu wakiwa usingizini. Watu wengi wamenyang'anywa vitu vyao wakiwa usingizini. Nisikilize kwa makini, ni kila adui anayetumia njia hiyo anatamani kuchukua kitu cha thamani kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako, usiku ukilala. Mshike mkono, mwambie usiku ukilala ndipo adui anakuja anachukua kile anachotaka. Kwa hiyo mbinu hiyo hiyo ndio aliyoitumia yule mwanamke Delila katika kuondoa nguvu za Mungu ndani ya Samson. Alitumia usingizi. Na nataka nikwambie kuna watu wengi leo wamepigwa roho za usingizi. Walikuwa waombaji sana, walikuwa wanachemka katika kuomba. Leo hawawezi kuomba tena, hawawezi kabisa kuomba. Na unapoambia swala la kuomba hawezi kuchukua hata dakika mbili, ameshachoka. Kwa nini? Amewekewa usingizi kwenye eneo la maombi. Muulize jirani yako, usingizi wako umewekewa wapi? Mshike mkono, mwambie wamekuwekea usingizi wapi? Na kuna wengine ambao walikuwa wako vizuri kwenye kazi zao, wanafanya kazi zao vizuri sana. Unamuona mtu yuko busy anafanya shughuli zake vizuri. Leo ile spidi aliyokuwa nayo anayofanya hawezi tena kufanya. Unaona ule uzoefu aliokuwa na hafanyi tena, kile alichokuwa anaweza kufanya hafanyi tena. Ujue kwenye hilo eneo amepigwa usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Shike mkono jirani yako, mwambie huo usingizi lazima uondoke kwa jina la Yesu. Mwangalie usoni, usimwogope, mwambie huo usingizi lazima uondoke kwa jina la Yesu. Unaweza ukapigwa usingizi. Kuna mmoja juzi pale Kariakoo alikuwa ananiambia bwana mtumishi, yani mimi nyumbani sina shida, nikifika dukani kwangu ni usingizi wa ajabu, nalala saa zote, mpaka watu wanakuja wananishtua, wananiambia wewe vipi, hulali nini usiku? Yaani akiwa nyumbani hana shida, ila akiingia dukani kwake analala. Maana yake nini? Kuna roho ya usingizi imepandikizwa pale kwenye duka lake, ili awe analala asiweze kufanya chochote. Mtikise jirani yako, mwambie hiyo roho ya usingizi lazima iondoke kwa jina la Yesu. Wewe fikiria, ulikuwa na mipango mizuri sana ya maendeleo, leo uzito umetoka wapi? Ule uzito wa kukufanya hutaki tena maendeleo. Nyumba tangu umeanza kujenga miaka nenda rudi hukumbuki. Sio kwamba una hela, unazo, lakini hukumbuki. Kwa nini? Roho ya usingizi imeingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie leo lazima hiyo roho iondoke. Mshike mkono, mwambie hiyo roho ya usingizi lazima iondoke katika jina la Yesu, kwa sababu shetani anakuwekea roho ya usingizi pale ambapo anajua utafanikiwa, pale ambapo anajua huyu mtu akiendelea na spidi hii atafanikiwa, anakuwekea roho ya usingizi, unakuwa hutamani kufanya hilo jambo tena. Mtu yoyote mwenye usingizi hatamani kufanya chochote, anatamani alale tu. Hata ukimwambia fanya hiki, anakwambia niache kidogo kwanza nilale. Kwa nini? Mtu mwenye usingizi hatamani kingine, anatamani kulala na kutulia badala ya kufanya kitu kitakacholeta mafanikio kwenye maisha yake. Ninasema katika jina la Yesu, kila roho ya usingizi iliyopandikizwa ndani ya watoto wa Mungu lazima itoke kwa jina la Yesu, lazima ing'olewe katika maisha yako kwa jina la Yesu. Sema power. Kuna watu leo, kuna mwingine amekuja ananiambia dada yetu alikuwa anafanya kazi nzuri, ghafla ameacha kazi, anajifungia ndani, ni kulala kuanzia asubuhi, akitoka ni kwenda kujisaidia, akirudi ni ndani, ni kulala, akitoka usiku kucha ni kulala, mchana kutwa ni kulala, miezi na miezi yuko ndani. Mwambie jirani yako, yuko sawa kweli huyo? Mshike mkono muulize, yuko sawa huyo? Tayari amepandikiziwa roho ya usingizi, hatamani kufanya lolote, hataki kazi. Akiambiwa bwana tafuta kazi, anasema sitaki. Tena anasema ukimwambia habari ya kazi analia. Yaani anaona uchungu kumwambia akafanye kazi. Mwambie jirani yako, hiyo roho ya usingizi lazima iondoke. Mshike mkono mwambie hiyo roho ya usingizi lazima iondoke kwa jina la Yesu. Haleluya! Shetani anapotaka kuharibu ndoa yako, lazima alete usingizi kati ya mmoja wenu. Unashangaa mlikuwa mnapendana vizuri, majina mazuri mnaitana, my sweetie, my honey, my baby, sijui my papai, mtajua wenyewe. Siku hizi huyo mmoja ambaye alikuwa anakuambia hivyo hakuambii tena wala hakupendi tena. Unashangaa kulikoni? Yaani badala ya upendo mmegeuziwa ni kugombana kutwa kuchwa. Kwa nini? Usingizi umeingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu yupo kwa ajili yako. Mshike, mwambie usikate tamaa, Mungu yupo kwa ajili yako. Hiyo roho ya usingizi lazima iondoke ndani yako. Kila alichopanda adui lazima king'olewe. Ndio maana Yesu alisema hivi, kila kisichopandwa na Baba yetu wa mbinguni lazima king'olewe. Usingizi ni pando la adui, lazima ling'olewe kwenye biashara yako, kwenye maendeleo yako, kwenye mafanikio yako, lazima ling'olewe. Haleluya! Sema power. Tikisa jirani yako, mwambie hilo pando lazima ling'olewe. Mwambie huo usingizi lazima ung'olewe. Haleluya! Sema amen. Sasa watu wengi hawajajua kwamba shetani anazo mbinu nyingi za kumkamata mwanadamu, haswa mtu wa Mungu. Anatumia roho ya usingizi. Ulikuwa mjaji mzuri wa fellowship, siku hizi hauji tena, na hauna hata maelezo kwa nini hauji fellowship. Hauna. Ulikuwa mzuri sana, hukosi ibadani. Siku hizi unakuja ibadani kwa kubipu. Muulize jirani yako, kulikoni? Mwambie ile juhudi imeenda wapi?
Ndio unashangaa unasema jamani, yani alikuwa vizuri, kanisani hakosi, kwenye vipindi hakosi, siku hizi sijui ameingiliwa na nini, yani hana hamu kabisa ya kuja kanisani mpaka umlazimishe. Unajiuliza kwa nini? Usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo shetani anafanya kazi kwenye maisha ya watu. Anawapandikizia roho ya usingizi ili usiweze kufanya vile vitu vya umuhimu katika maisha yako ambavyo vinaweza kukusaidia utoke mahali ulipo. Sasa ndio kitu ambacho anawaambia ya kwamba mimi nilipanda mbegu njema, lakini magugu yakaonekana, na ilikuwa ngumu sana kuyatambua magugu na ngano kwa sababu vimefanana. Yaani vimefanana. Ukiangalia ngano na magugu vimefanana copyright. Ukiangalia usingizi wa kikawaida na usingizi wa kipepo vimefanana. Kwa hiyo ni rahisi kusema ni usingizi tu wa kawaida, labda tu ndio hivyo, ni uchovu wa kila namna na nini, ndio maana anashindwa kufanya vitu vingi. Sio kweli, vimefanana. Ndio maana hata wanafunzi walipokuja kusema tung'oe, wakasema yaacheni kwanza yakue, kwa sababu uking'oa utang'oa na ngano, kwa sababu hujui usingizi ni upi ambao umemkamata kwenye maisha yake. Leo napenda kukwambia kuna usingizi wa kichawi, kuna usingizi wa kipepo. Una uwezo wa kuwekwa ndani ya maisha yako ukawa mzito wa kufanya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ukifungua Efeso 5 mstari wa 14. Waefeso 5 mstari wa 14. Umeshafika? Anasema hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Ni nini kitu anachoongea Bwana Yesu? Alijua hii mbinu. Kuna Wakristo wengi wamevikwa roho ya usingizi, wamelala. Unajua usingizi ni nusu ya mauti, eh? Ukishalala wanasema ni nusu ya mauti, hujui utaamka kesho. Lakini anasema hivi, amka wewe uliyelala, amka na Kristo atakuangazia. Wangapi wako tayari kuamka katika maisha yao? Wangapi wako tayari kuamka kiroho na kimwili? Wangapi wako tayari kuamka kwenye mafanikio yao? Wangapi wako tayari kuamka kwa ajili ya elimu za watoto wao? Wangapi wako tayari kuamka kwenye ndoa zao? Kama uko tayari kuamka, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amka wewe usinziae. Haleluya! Sema power. Usingizi lazima uondoke ndani ya watu wa Mungu ili waweze kufanikiwa. Bila kuondoa usingizi ulioko ndani ya maisha yako, hautaweza kufanya vizuri mwaka 2018. Huwezi kuona mafanikio mwaka 2018. Lazima huo usingizi uondoke ili usonge mbele. Mwambie jirani, amka, amka wewe usinziae. Mshike mkono, mtikise, mwambie amka wewe usinziae. Lazima wewe uliyelala uamke ili Bwana akuangaze. Maana yake ni nini? Unapoamua wewe kwamba sasa nimechoka kukaa katika hali hii, na ukakemea roho ya usingizi, roho ya usingizi inapoondoka ndani yako ukaonyesha juhudi, Kristo atakuangaza na nuru yake ya ajabu. Ile nuru inaondoa giza, na ikiondoa giza utaona upenyo, utaona mafanikio, utaona mahali pa kwenda, utaona cha kutenda. Sema amen. Na ujue wazi, Biblia inasema kwenye Mithali 20 mstari wa 13, anasema usipende usingizi usije ukawa maskini. Kwa hiyo usingizi, ukipenda usingizi na ukiwekewa pia, shetani anapotaka kuleta roho ya umaskini kwenye maisha yako anakuwekea usingizi. Wakati Biblia inasema mwenye bidii hutajirika, na kwamba kama huna bidii maana yake una roho ya usingizi, na ukiwekewa roho ya usingizi, roho ya umaskini lazima ikuvae. Kaangalia watu wote waliofanikiwa, angalia watu wote ambao maisha yao ni mazuri, wanajibidisha mno, wanapiga kazi hujawahi kuona. Lakini unashangaa wewe ambaye hata hela huna, unaamka saa 5, saa 6. Mwambie jirani yako, kwa hela gani ulionayo?
Mshike mkono, mtikise, mwambie kwa hela gani ulionayo. Kaangalia watu wanaofanya kazi. Saa 11 wako barabarani wanaenda kufanya shughuli zao. Na kurudi unakuta hawalali mapema. Lakini wewe huna hela, hata kuuza karanga unashindwa. Umelala kutwa kuchwa, unalala tu, wala huoni shida. Na unajiona na watu wengine tulivyokuwa wajinga eti unasema, yani wewe umekuwa bosi siku hizi. Hakuna bosi anayelala. Kila bosi ananyanyuka asubuhi na mapema anaenda kufuatilia shughuli zake, kwa sababu usingizi unaleta umaskini. Hata kama una kampuni yako ukawa unalala ufuatilie, kampuni itaharibika, mambo yataharibika na wewe haujui. Maana yake aliyelala hajui kinachoendelea, shetani anachokifanya kwenye maisha yake. Ukilala kwenye kampuni yako utajua kinachoendelea kwenye kampuni yako. Utakuja kushangaa imekolapse na unajiuliza ni nini shida. Ni usingizi ulionao. Mwambie jirani yako, ondoa roho ya usingizi ndani yako. Mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie hiyo roho ya usingizi iondoke kwako. Kwa lazima uwe macho kiroho. Usikubali shetani akaweka roho ya usingizi katika maisha yako. Usikubali shetani akaingia kwenye maisha yako akapanda magonjwa, akapanda vitu vingi vitakutesa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo unavyoona kwamba roho ya usingizi adui anaitumia kama alivyoitumia kwa Samson, na kwetu pia anaitumia. Ndio maana watu wengi leo hawana tena spidi. Na ninataka nikwambie kwamba unapoangalia Biblia unagundua ya kwamba mtu yoyote anapowekewa roho ya usingizi ni ili asiweze kusikia, asiweze kuona kinachoendelea kwenye maisha yake. Muulize jirani yako, unajua kinachoendelea kwenye maisha yako? Mshike mkono, muulize, unajua kinachoendelea kwenye maisha yako? Unajua shetani anachoendelea kufanya kwenye maisha yako? Haujui. Hata watu wakikushtua unasema hakuna kitu kama hicho. Kwa nini? Kwa sababu umelala, hausikii, hauoni. Hata wakikushtua huelewi. Kwa nini? Usingizi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa, punga mkono wako juu namna hii. Punga mkono wako juu namna hii. Punga mkono wako juu namna hii. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele na nderemo na vifijo. Alafu sema amen. Sema amen. Ukifungua Biblia yako katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 20. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 20. Umeona pale? Anasema akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu bavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Nisikilize kwa makini. Adui ana uwezo wa kukuwekea usingizi akakubadilishia kilicho hai akakupa kilichokufa. Huyu dada anasema alipokuwa amelala usiku, mwenzie akalalia mtoto wake akafa. Alipoona mtoto wake amekufa, alichofanya akachukua mtoto wake aliyekufa akamwekea mwenzake, na yeye akachukua wa mwenzake aliye hai akamchukua. Asubuhi anaamka anataka anyonyeshe, anakuta mtoto amekufa. Lakini alipomwangalia sana akakuta sio mtoto wake. Akaanza ugomvi kati yao kwamba wewe, huyo mtoto ni wa kwangu, huyo mtoto aliyekufa ni wa kwako. Huyo anasema hapana, sio wa kwangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimbadilishia akiwa amelala usingizini. Kuna watu wamebadilishiwa vitu kwenye maisha yao. Kuna watu wameondolewa vilivyo hai, wamewekewa vibaya. Wameondolewa vitu vya thamani kwenye maisha yao, wamewekewa nuksi na balaa kwenye maisha yao. Ninataka nikuletee habari njema ya kwamba yuko Yesu anaenda kuondoa kila ulichobadilishiwa. Ni saa ya kurejesha kila kilichobadilishwa kwenye maisha yako. Elimu iliyobadilishwa inaenda kurejeshwa. Afya iliyobadilishwa inaenda kurejeshwa. Wangapi wako tayari kurejeshewa? Elimu zilizobadilishwa zinaenda kurejeshwa. Haleluya! Sema power. Tikisa jirani yako, mwambie vinaenda kurejeshwa. Vinaenda kurejeshwa. Haleluya! Sema amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie umebadilishiwa nini mwenzangu? Mwangalie usoni, mwambie umebadilishiwa nini mwenzangu?
Sikiliza, shetani anaweza mume aliye halali kuolewa na wewe akakubadilishia, akakuwekea feki, ukaolewa ukapata shida, kumbe mume wako ameachwa pembeni. Ndio maana nimekuambia jana, lazima uombe, umwambie Bwana akupe macho ya rohoni, la sivyo utapigwa usingizini, kwa sababu upako wa kuolewa ukija, matapeli ndo wanawahi kuja mapema. Shetani anakuletea matapeli. Kwa nini? Kwa sababu anataka akubadilishie. Mwambie jirani yako hakuna kubadilishiwa mwaka huu. Baraka Mungu alizoweka mwaka 2018 hakuna atakayeweza kuzibadilisha. Wangapi wanasema hakuna kubadilishiwa? Adui hatabadilisha chochote kwenye maisha yako kama utakubali kuondoa roho ya usingizi kwenye maishani mwako. Haleluya! Sema power. Hata wachawi hawaji kuloga ukiwa macho, wanangoja umelala ndio wanakuja, wanakuwa na uwezo wa kushughulika na wewe. Watakuja watakunyoa, umelala kitandani. Unaamka, jamani nimenyolewa, nimenyolewa. Wanakuchanja na chale, wanaweza wakakubeba, wakakuweka nje, wakakukalia, wakakufanya stuli kwa sababu ya usingizi. Ha! Mwambie jirani yako, ehe, hapo vipi hapo? Mwambie jirani yako, hawajakukalia hapo. Mshike mkono muulize, hawajakukalia hapo? Usingizi wa kipepo ukiwekewa, unaweza ukawa unatembea namna hii lakini hujielewi. Unakuwa kama mbubuazi fulani. Kuna dada mmoja alinishangaza sana. Usiku akiwa amelala, akasikia mama yake mmoja, kumbe ni mchawi, akamuita usiku. Akasikia kabisa hiyo ni sauti ya fulani. Akanyanyuka kitandani hajielewi, akafungua mlango akatoka nje, hakuona mtu. Alikuja kujishangaa asubuhi, yuko kituo cha Rombo pale Rombo, Kimarakona pale mbele Rombo. Amejikuta yuko pale kituoni saa 10 usiku, anapigwa na baridi, ndo anashtuka, usingizi unamtoka. Ndo anashtuka, niko wapi hapa? Mbona niko kituoni? Nimefikaje hapa? Anaondoka anaenda mpaka nyumbani, anashangaa alifikaje hapo, lakini anakumbuka kuna mtu alimuita. Nisikilize kwa makini, ndivyo wachawi wanavyofanya. Akikuwekea usingizi, ana uwezo wa kukuita usiku ukatoka, akakwambia lete 100,000, na ukatoka ukampa 100,000, akakwambia funga mlango na hujielewi. Asubuhi unaangalia hela niliweka 1,000,000, mbona laki hamna? Kumbe wenzio wamebeba, tena umewapa mwenyewe. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Mshike mkono jirani yako, mwambie huo usingizi lazima uondoke. Mshike mkono, mwambie huo usingizi lazima uondoke. Hata kama ni usiku wa manane umelala, lakini rohoni unakuwa uko macho, haujalala, hauna usingizi. Wakikuita unasema shindwa kwa jina la Yesu. Haitiki mtu, hatoki mtu, hampati kitu. Haleluya! Sema power. Kuna mmoja akasema, huyo jamaa halali. Halali. Maana kila wakija wamtime wamelala wafanye shughuli zao, wanamkuta yuko macho anapiga maombi. Ba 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 ba. Huyu jamaa vipi? Wanalalamika mtaani. Wanasema jamaa halilali hili. Kila ukienda liko macho. Ulikuwa unafuata nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hujawahi kusikia watu wanalalamika, yaani huyo jamaa halalagi usiku huyo. Yaani usiku kucha yuko tu, ni maombi, ni maombi tu, ni maombi tu, ni maombi tu. Ukikuta anasoma neno, maana yake nini? Ulikuwa unafuata nini kwenye nyumba ya watu usiku? Ni maana yake ni kwamba walikuwa wanamtime wamkuta amelala wafanye shughuli zao, wanamkuta yuko macho. Upako unaendelea kumiminika ndani ya nyumba yake. Wakiangalia ulinzi huko pale, sasa jamaa halilali hili. Wanalalamika kwa sababu walichopanga kukifanya juu ya maisha yako wameshindwa. Na mwaka huu kila atakayekuja kwenye nyumba yako akute huko macho kiroho. Akija kwa watoto wako akute huko macho kiroho. Akija ofisini huko nyumbani anakukuta huko mlangoni, anakuambia unaenda wapi? Haleluya! Sema power. Ndivyo Mkristo anavyotakiwa kuwa. Anatakiwa kuwa macho. Anatakiwa kusonga mbele kwenye maisha yake. Usiruhusu adui akupandie vitu kwenye maisha yako. Kuwa macho kiroho ni kuwa safi kiroho, ni kusonga mbele katika neno la Mungu, ni kuwa na imani, ni mtu ambaye anajielewa katika Mungu. Lakini akishajua kwamba unajielewa katika Mungu, unaye Yesu ndani yako, unasonga mbele, ni mtu wa maombi. Atakuletea roho ya usingizi ili akuchoshe kwanza, akuchoshe na matatizo, akuchoshe na majaribu, ili mradi ulale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Mshike mkono jirani yako, mwambie usikubali kulala.
Hata kama majaribu yaje kiasi gani, usichoke. Hata kama wakuchoshe kwa maneno, maana wengine watakuja kwa maneno kukuchosha, watakusema mabaya, wacha waseme, wacha wafanye wanavyofanya. Usikubali kulala kiroho, uwe macho, wasifanikiwe kupanda chochote kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Tikisha jirani yako, mwambie usilale kiroho. Mshike mkono, mwambie usilale kiroho. Alafu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Nilijaribu kuangalia dalili za mtu ambaye amewekewa usingizi wa kiroho. Dalili ya kwanza, huwezi kutambua thamani ya kitu ulichonacho mpaka pale kitakapoondoka. Yaani unaona kitu huoni kama ni cha thamani mpaka kitakapoondoka kwako ndio unashtuka kwamba yani kile kitu kilikuwa cha maana, lakini wakati kinataka kuondoka hukujali. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, hiyo tabia unayo? Mshike mkono mwambie, hiyo tabia unayo ya kutokuona uthamani wa kitu ulicho nacho mpaka kikiondoka ndio unaona kwamba ni cha thamani. Kuna watu leo wameacha wake zao kwa sababu hawakujua kwa nini wamewaacha, lakini leo wanaanza kujuta, kwa nini niliacha yule mwanamke? Kuna mmoja akamwacha tu jamaa kawai mapema. Maana wewe unaona sio wa thamani, wenzio wanamuona wa thamani. Yaani kuna mtu anaangalia mke wako unayemdharau, anasema laiti kama mimi ningepata mke kama wa fulani ningefurahi sana. Alafu leo wewe unamuona mkeo sio wa thamani, unamfanyia vitimbi vya kila namna, unamfukuza. Sasa jamaa akafukuza, amefukuza tu, wala hakuchukua raundi bwana. Ta jamaa wakabeba, wameenda mahakamani, wamevunja, jamaa akaoa. Yeye kaenda kuoa mwanamke, amemsumbua na familia iliyokuwa nyuma yake kumwambia huyo mwanamke alimsumbua mpaka wakafika wanasema, jamani, sijui kwa nini tulimuondoa yule mwanamke. Hawakumuona wa thamani mwanzo, lakini baadaye ndio wanashtuka kwamba wamefanya jambo lisilokuwa sawa. Kwa nini? Usingizi. Ukiwekewa usingizi utaondolewa kilicho cha thamani na hautagundua kimeondoka. Utagundua wakati hakipo kwako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo ya kuona ya kwamba wewe umewekewa roho ya usingizi. Dalili ya pili, unakuwa mzito wa kufanya maamuzi katika mambo yatakayokuletea maendeleo au kupiga hatua katika maisha yako. Unakuwa mzito. Yaani unapotaka kuchukua hatua ya mambo ambayo hayana faida kwenye maisha yako, uko spidi kweli, unayafanya kwa nguvu zako zote, lakini yale ambayo yatakupigisha hatua ya kimaendeleo, unakuwa mzito wa kufanya maamuzi. Mwambie jirani yako, kwa nini umekuwa mzito wa kufanya maamuzi? Mshike mkono, mwambie kwa nini umekuwa mzito wa kufanya maamuzi katika mambo yanayoleta faida kwako. Kuna watu wanakaa kwenye nyumba ya kupanga miaka nenda rudi, lakini mwambie nenda ukajenge. Mke anamwambia twende bwana tununue kiwanja, au ana kiwanja twende tukajenga. Sasa ngoja kwanza. Ameridhika kwenye nyumba za watu kuliko kujenga ya kwake. Hayuko tayari kufanya maendeleo kwenye maisha yako. Wakina mama wengi wanalalamika, niombee mume wangu amekuwa mzito wa maamuzi, kila leo ninamshinikiza tujenge nyumba, hataki. Kiwanja kipo, hela anazo, lakini tumekaa kwenye nyumba za watu. Mwambie jirani yako, mbona umekuwa mzito wa kufanya maamuzi? Mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie hiyo roho ya usingizi iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba kuna roho ya usingizi ndani yako. Ya tatu, unaridhika na hali ulionayo hata kama huipendi, hata kama ni mbaya, unaridhika nayo. Maanake huko kwenye usingizi huoni ubaya wa kile kinachoendelea kwenye maisha yako. Hiyo ni dalili mojawapo. Lakini dalili nyingine, huwezi kudai haki yako. Yaani wewe haki yako huwezi kuidai. Yaani unaona kabisa hii ni haki yangu, lakini huwezi kuidai. Yaani umekuwa mzito wa kufuatilia kitu kilicho haki yako. Kwa nini? Umewekewa roho ya usingizi. Lakini pia ile bidii uliyokuwa nayo awali haipo tena. Ulikuwa na bidii kwenye mambo yako, ulikuwa unafanya vitu vyako vizuri, lakini leo umesizi kila kitu, huko tayari kukifanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya usingizi imewekwa ndani ya maisha yako. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye alimleta Yesu Kristo ili kung'oa kila pando la adui katika maisha yako. Inawezekana umewekea usingizi kwenye eneo fulani la maisha yako, lakini leo tutaingia kwenye maombi, Bwana aondoe hiyo roho ya usingizi katika maisha yako. Kama uko Tayari kung'oa roho ya usingizi kwenye maisha yako, piga kelele, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, alafu sema amen. Hivi wewe hujawahi kuuliza, kuna watoto wananiambiaga, baba, mimi nikienda shuleni mwalimu akiingia darasani nalala. Analala kabisa na vitoto mpaka kinakoroma kwenye kinalala kabisa, wala hakina habari. Mwalimu anafundisha, wenzake wanafanya, akimaliza ndo kinashtuka. Roho ya usingizi. Yaani inawekwa kwa lengo maalum, kwa lengo la kukuharibia maisha, kwa lengo la kuondoa kitu cha thamani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari roho ya usingizi iondoke kwenye maisha yao? Kama uko tayari, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, alafu simama pale mahali ulipo. Simama pale mahali ulipo. Simama pale mahali ulipo. Yaani wewe unashangaa kila mahali ukifika, ukakaa tu kwenye kituo cha daladala, unalala mpaka watu wanabeba pochi, huna habari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wanalala, unaingia kwenye daladala, unamkuta mtu kalala mpaka udenda unamtoka kwenye daladala. Una raha gani kwenye daladala mpaka ulale? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kufunguliwa? Ndio maana Yesu akasema, amka wewe usinziaye. Lengo lake ni nini? Hawezi kuachilia nuru yake kwa mtu aliyelala, kwa sababu hutaiona. Lazima uamke. Unapokuwa macho ndipo anapoachilia hiyo nuru ili uweze kuona fursa na mambo mbalimbali unayotakiwa kuyafanya kwenye maisha yako. Nyosha mikono yako juu mahali ulipo. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Kumbuka mahali ulipo, Mungu anakujua na anakuona. Nini kilichoko ndani yako kinaonekana. Mungu anajua kitu kilichopandikizwa na adui kwenye maisha yako. Nyosha mikono yako juu. Funika macho yako. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Nimegundua mbinu za shetani alizoziweka kwenye maisha yangu. Ameniwekea roho ya usingizi ili nisiweze kujali mambo muhimu katika maisha yangu. Lakini leo nimetambua ya kwamba Yesu alishasema ya kwamba kila pando lisilopandwa na Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Ninasimama kwenye ulimwengu wa roho, ninaenda kung'oa kila roho ya usingizi. Ng'oka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya usingizi kwenye biashara yangu, kwenye mafanikio yangu, kwenye elimu yangu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Kwenye mafanikio yangu, kwenye elimu yangu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Kila uzito kwenye maamuzi, kila uzito kwenye maamuzi, toka ndani yangu sasa.
Kila uzito kwenye maamuzi, kila uzito kwenye maamuzi, toka ndani yangu sasa.
Achia mwili wangu sasa, achia ufahamu wangu sasa, achia nafsi yangu sasa, katika jina la Yesu.
Achia mwili wangu sasa. Achia ufahamu wangu sasa. Achia nafsi yangu sasa, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ninang'oa roho ya usingizi kila nyanja kwenye maisha yangu, ninaenda kung'oa pepo la usingizi, pepo la usingizi, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Kuanzia leo ninang'oa roho ya usingizi kila nyanja kwenye maisha yangu. Ninaenda kung'oa pepo la usingizi, pepo la usingizi, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Pepo la umaskini, toka ndani yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pepo la umaskini, toka ndani yangu. Achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila kitu kilichopandwa katika maisha yangu leo ninang'oa, leo ninang'oa, leo ninang'oa, leo ninang'oa kila pando lililopandwa kwenye mwili wangu, pando la magonjwa naling'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kitu kilichopandwa kwenye maisha yangu leo ninang'oa, leo ninang'oa, leo ninang'oa, leo ninang'oa kila pando lililopandwa kwenye mwili wangu, pando la magonjwa naling'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chomoka ndani yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu.
Chomoka, toka ndani yangu kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu. Hebu nenda mbele za Mungu, kataa roho ya usingizi wa kipepo.
Kataa roho ya usingizi ambayo imetumwa kwenye maisha yako. Kataa roho ya usingizi iliyotumwa kwenye elimu ya watoto wako. Kataa kila roho ya usingizi ambayo imepandikizwa pale nyumbani, imepandikizwa ofisini kwako, imepandikizwa kila mahali ili usiweze kufanya vitu vyako vizuri.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Uwe mvivu wa kufanya vitu, ndio matokeo yake unafukuzwa kazi. Wanasema huyu ni mvivu, kumbe ni roho ya usingizi. Kemea hiyo roho katika maisha yako. Kemea, maanisha. Kataa hiyo roho.
Achilia moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu,
Kataa roho ya usingizi inayokuzuia usimuombe Mungu, inayokuzuia usipende neno la Mungu, inayokuzuia usifanikiwe kwenye maisha yako.
moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto na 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 damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto, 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 damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la
Kemea. Maanisha, maanisha kuna kitu kinatokea kwako. Maanisha kuna kitu kinatokea kwako. Unapoomba kuna kitu kinatokea. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, nguvu zake ziko mahali hapa, uweza wake uko mahali hapa. Unapita kila mahali, unapita kila mahali. Kila roho ya kuzimu iliyoshikilia maisha yako inaachia. Mapepo, majini, mizimu, toka achia, toka achia, toka achia. Achia ufahamu wangu, achia akili yangu, achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia nyumba yangu, achia ndoa yangu. Toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunavunja kila nguvu za giza, ziachie sasa, ziachie sasa, popote ziliposhika ufahamu, achia kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio.
Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, achia moto, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia kwa damu ya Yesu, moto, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Inatoka, inatoka, inatoka. Hiyo roho ya usingizi, hilo roho ya usingizi inatoka, inaachia, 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 inaachia kwa jina la Yesu. Pepo la usingizi, panda achia, panda achia, panda achia, panda achia, panda achia, rabababa sana, panda achia, panda achia, panda achia, achia maisha ya ndoa, achia binti huyu kwa jina la Yesu, panda achia, rabosanta. Jesus.
Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Wewe uliyekaa una amani gani sana ya kukaa chini? Kama sio mgonjwa umekaa unashangaa shangaa kama unaangalia video, simama juu. Tuko kwenye maombi. Huumwi, huna shida yoyote, unakaa. Unakaa kufanya nini? Kilichokuleta ni maombi. Kaa, simama na wewe omba. Amen. Nyosha mikono yako juu. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Roho Mtakatifu, pita katikati ya watu hawa. Pita kwa mamlaka yako Jehova. Tunaita kila nafsi iliyolazwa kipepo katika jina la Yesu. Amka wewe ulalae, amka wewe ulalae, amka wewe ulalae.
Fire! Moto!
Popote ulipolazwa usingizi wa kipepo, amka, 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 amka kwa jina la Yesu.
Kwa damu, kwa jina la Yesu. Moto! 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 Kwa jina la Yesu.
Amka, amka wewe ulalae, amka wewe ulalae.
Moto! Moto! Moto!
Tunawaita wote waliolala waamke, tunawaita wote waliolazwa waamke, waamke, waliolazwa njia panda, waliolazwa kwenye nyumba za kipepo, amka, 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 amka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Moto na damu ya Yesu. Moto na damu ya Yesu. Moto! Moto na damu ya Yesu. Moto na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes Lord. Sema Bwana Yesu, niangazie nuru yako, niangazie nuru yako.
Bwana Yesu, niangazie nuru yako, niangazie nuru yako.
Nataka kuwa macho kiroho, nataka kuona yale unayotaka nifanye.
Nataka kuwa macho kiroho, nataka kuona yale unataka nifanye.
Nipe nuru yako ya ajabu.
Nipe nuru yako ya ajabu.
Ninaita nuru ya Yesu.
Ninaita nuru ya Yesu, nuru ya Yesu njoo, ingia maishani mwangu, kinyume na mapepo,
Nuru ya Yesu njoo, ingia maishani mwangu, kinyume na mapepo, kinyume na nguvu za giza,
Kinyume na nguvu za
kinyume na nguvu za giza,
kinyume na kila uchawi,
kinyume na kila uchawi,
kinyume na kila uchawi,
kinyume na kila roho
kila roho
kinyume na kila roho inayozuia
zinazozuia maombi,
zinazoachilia maovu,
maombi, zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa
zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu.
pigwe kwa jina la
Nuru ya Yesu,
jina la Yesu.
kwa jina la
nuru ya Yesu, njoo,
Nuru ya Yesu, njoo,
damu ya Yesu.
njoo, njoo,
njoo, njoo,
Njoo,
njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Funika macho yako, tulia kimya. Maanisha kile unachofanya. Wanaopokea ni wale wanaomaanisha katika ulimwengu wa roho. Malaika zake wako mahali hapa, wanaangalia yule ambaye yuko tayari kupokea. Ukiwa tayari, kuna nguvu inashuka juu yako tayari. Kuna kitu kinatokea kwako tayari. Kuna operation ya Roho Mtakatifu inapita ndani yako. Pando la kipepo linang'olewa, pando la mizimu linang'olewa, pando la uchawi linang'olewa, La mizimu linang'olewa.
Damu ya Yesu, Jina la Yesu.
Halitavumilia kwenye uwepo wa Bwana, halitavumilia.
Kwa jina la Yesu.
Ninaachilia nguvu ya Mungu mahali hapa, ninaachilia uwezo wa Bwana mahali hapa.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila mahali roho yoyote ya kuzimu ilipokaa ndani ya kanisa hili, ya Bwana, tunaachilia moto, tunaachilia moto, ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu pita, moto wa Roho Mtakatifu pita, moto wa Roho Mtakatifu pita.
Moto moto na damu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Teketeza kila roho ya kuzimu, teketeza kila nguvu ya giza, teketeza kila nguvu za uchawi kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu. Moto na damu ya Yesu.
Wewe ambaye ni mgonjwa na una shida aina yoyote, kimbia hapa mbele mara moja. Sogea hapa mbele. Ribo saika. Na umekuwa na hiyo hali ya kulala ovyo ovyo hata uelewi ni nini. Umekuwa mzito, kila unachofanya hakiendi. Saa ingine unahamasishwa mpaka watu wakuseme sana ndio unafanya jambo. Msipige magoti, naomba msimame. Simame. Simama, mwache nafasi hapa katikati ya, acha nafasi kidogo hapa niweze kupita. Acha nafasi. Na wakati mwingine tulipokuwa tunaomba unajisikia hali isiyokuwa ya kawaida ndani yako, sogea mbele pia. Yes Lord, nyosha mikono yako juu. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Weka mstari kati ya mtu na mtu ili nikiweza kupita huko katikati watumishi tukitaka kupita huko tuweze kuwafikia. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Haijalishi ni ugonjwa gani ulionao, haijalishi shetani amepandikiza nini, hakuna kitu ambacho Bwana hawezi kukiondoa. Hata kama umekata tamaa, umeombewa miaka nenda rudi. Yako juu. Yesu unayempenda yuko mahali hapa. Anaona shida zako, anaona mateso yako, anaona mahangaiko yako. Hajakuacha, anakupenda kuliko unavyofikiri. Adui amenyemelea, ndiye aliyeharibu maisha yako, lakini yuko anaenda kuyatengeneza leo. Jiachie kwake, jiachie kwake, maana yeye anazo nguvu, maana yeye anao uweza, maana yeye anaenda kukufungua na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka na uweza katika ulimwengu wa roho, nikisema na anga hili liachie watu wa mahali hapa, achie watu wa mahali hapa. Ninasimama kwenye ulimwengu wa roho kinyume na kila nguvu za giza, kinyume na mapepo, kinyume na kila roho za magonjwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka achia, toka achia, toka achia.
Kwa jina la Yesu. Haya. Toka achia.
Haya, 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 toka achia.
Toka achia. Toka achia.
Kila mahali ulikoshika achia.
Panda achia. Panda achia.
Ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao.
Panda achia. Panda achia. Panda achia. Panda achia. Panda achia.
Hautaweza kuvumilia, hautaweza kuvumilia.
Ndio, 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 ndio. Toka achia.
Nakata mawasiliano yote kwenye ulimwengu wa roho, chini ya ardhi nakata mawasiliano, angani nakata mawasiliano.
Roho ya mateso, roho ya magonjwa. Panda achia. Panda achia. Hiyo roho ya magonjwa, hiyo roho ya magonjwa, hiyo roho ya magonjwa.
Haya, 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 haya. Popote ulipokaa, popote uliposhikilia, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia kila ulikoshika.
Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Rabosa. Haya, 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 haya. Panda achia, achia mwanamke huyu.
Rababababosai, raba saika, power of God.
Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ndio.
Toka, achia, achia, achia.
Panda achia, panda achia, panda achia.
Ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao.
Roho ya mateso, roho ya mateso.
Pigwa adui, achia maisha yake, toka, achia,
Panda achia, panda achia, panda achia, panda achia, panda achia. Nguvu za giza, nguvu za giza, roho ya
Kwa jina la Yesu. Moto,
toka, achia.
mateso, roho ya
moto, moto,
Pigwa na moto adui.
mateso.
moto, jina la Yesu.
Kila mahali ulikoshika achia,
Panda achia, panda achia,
Damu ya Yesu,
kila mahali uliposhika
panda achia, panda
damu ya Yesu, damu ya
achia.
achia, panda achia.
Yesu,
Haya, toka, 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 achia.
Naachilia moto, naachilia
kwa jina la Yesu.
Pigwa na moto, achia.
moto, naachilia moto, naachilia moto, moto, naachilia moto mashariki, magharibi, naachilia moto dhidi ya huyu mama, dhidi ya huyu baba, naachilia moto.
Toka, achia haraka. Chini taratibu, mwachie tu. Raba baba baba sika. Rimanda rabo saika. Achia, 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 achia. Kila ulikoshika adui achia. Kila mahali ulikokaa adui achia.
Rabababababababashanta, panda achia, panda achia, panda achia, panda achia, panda achia.
Kila mahali ulikoshika maisha yake achia. Toka, achia haraka. Haya. Toka haraka, toka haraka, achia.
Rabababababashanta. Ndio, ndio, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia huo uvimbe.
Kila nguvu iliyoshika maisha yako, roho ya uchungu, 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 ondoka ndani ya mama huyu.
Rabo, rabo, rabo.
Haya, achia roho ya uchungu, roho ya uchungu achia, roho ya uchungu achia.
Haya, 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 panda achia, panda achia, panda achia, panda achia, na kupiga
Haya, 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 panda utoke.
Kwa damu ya Yesu.
kwa moto, na kupiga kwa moto.
Chia, chia, chia. Chia kwa jina la Yesu.
Panda achia, panda achia,
Toka, achia haraka, toka
Moto.
kila nguvu za giza,
haraka, achia
Moto kwa jina la
mtandao wa kuzimu,
nguvu za giza,
Moto.
achilia moto hiyo hifadhi yako, hayo makao yako.
toka, achia haraka. Kila mahali ulikoshika maisha yake, toka, achia.
Leo ni mwisho, leo ni mwisho, na kutangazia uhuru, uhuru kwenye tumbo, uhuru kwenye tumbo kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza zilizoshika maisha yako, toka, achia haraka. Pigwa na moto, pigwa na moto adui. Kila mahali ulikoshika maisha yake, haya, achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake, toka, achia haraka.
Haya, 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 kila ulichoweka, kila ulichoweka, haya, toa, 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 toa kwa jina la Yesu.
Pigwa na moto adui. Kila mahali ulikoshika achia, kila mahali ulikoshika maisha yake achia.
Rapasata kwa jina la Yesu.
Mapepo, nguvu za giza, mizimu ya kila namna iachie.
Ndio, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, kila nguvu za giza, panda achia, panda achia, naachilia moto
Kila pando lisilopandwa na Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Toka ndani Achia haraka, achia mwili wake, achia nafsi yake, kila ulikoshika achia. Ninaruhusu nguvu ya Mungu ipite ndani yako kama umeme, kama umeme.
Wewe uliyekamata maisha yake, achia roho ya mateso.
Damu ya Yesu.
Yes, Lord.
Damu ya Yesu.
Nguvu za giza, toka, achia haraka.
Damu ya Yesu.
Power of God. Toka.
Mhudumie mwanamke huyu.
Achia mwili wake, achia nafsi yake, achia kila ulikoshika, achia maisha yake.
Mhudumie mwanamke huyu. Mhudumie mwanamke huyu. Kila nguvu za giza.
Toka, achia haraka.
Achia. Achia.
Damu ya Yesu.
Achia.
Yesu.
Achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uzima uingie juu yako. Uzima uingie juu yako. Uzima uingie juu yako. Uzima uingie juu yako.
Achia mwili wake, achia nafsi yake, achia kila ulichoshika maishani mwake. Toka, achia roho ya usingizi, toka, achia kila kilichopandwa na adui maishani mwako kitoke na kuachia leo, toka na kuachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo, majini, mizimu, toka, achia haraka.
Haya, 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 haya. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho.
Pigwa na moto adui kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza toka, achia haraka, toka haraka, achia kila agano la kuzimu. Haya, panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda, panda utoke, achia mwili wake, achia, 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 achia. Hautakaa humo, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, hautakaa humo. Haya, toka haraka, pigwa na moto, pigwa na moto. Ninakata mawasiliano yote kwenye ulimwengu wa roho, nakata mawasiliano yote kwenye ulimwengu wa roho. Unatoka leo, unaachia leo, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia haraka, achia, toka haraka, achia. Ni moto ulao, pigwa na moto, toka haraka, toka, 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 toka haraka. Haya, achia, haya, achia. Ni moto ulao, ni moto, ni moto, pigwa na moto. Roho za nyoka, mapepo ya kila namna, wanaume wa kipepo, toka, achia.
Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, toka, achia haraka.
Msiba ukakome.
Mighty name of Jesus Christ. Rabobobobosaika. Power of God.
Naachilia moto.
Toka, achia.
Moto. Naachilia moto.
Unamsimamisha nini? Mweke chini taratibu tu. Power of God. Utakumbatia wangapi? Mwachie. Hey.
Katika jina la Yesu.
Rapa santa. Haya, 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 haya.
Akienda chini muombee, utamkumbatia mpaka saa ngapi? Power of God.
Kelele ondoka.
Muombeeni hapo chini kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza toka, achia. Pigwa na moto adui, toka haraka. Kila ugonjwa, kila udhaifu yeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza ziachie maisha yako sasa, toka, achia haraka. Pigwa na moto haraka. Haya, achia kila mahali ulikoshika maisha yake, achia sasa, achia sasa. Ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Pigwa na moto, pigwa na moto. Haya, toka, toka, toka haraka. Achia mwili wake, achia nafsi yake. Haya, toka. Power of God. Toka haraka, pigwa, pigwa na moto, pigwa na moto. Toka haraka, toka, toka haraka. Rababababosaika, rinda rabosaika. Kwa jina la Yesu, kila adui aliyekaa kwenye maisha yako achie. Kila mapepo na majini toka, achia haraka, toka haraka, achia kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia haraka. Mapepo, majini, mizimu toka haraka. Haya, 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 toka, achia. Pigwa na moto, toka haraka, pigwa na moto, pigwa na moto adui. Haya, toka, toka, achia kila ugonjwa, kila udhaifu, yeyuka, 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 achia mwili wake, achia nafsi yake. Kila pando lisilopandwa na Baba yetu wa mbinguni naling'oa, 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 naling'oa. Toka, achia haraka.
Jina la Yesu.
Haya, haya.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Pokea uzima
Panda achia.
Moto.
kwa jina la Yesu.
Moto.
Neema ya Mungu iwe juu yako.
Moto.
Kila kinachokutesa, kila kilichopandikizwa maishani mwako, toka, achia haraka.
Kwa jina la Yesu.
Panda Panda achia.
Damu ya Yesu. Moto.
Roho ya mateso.
Moto.
Roho ya mateso.
Damu ya Yesu. Moto.
Panda achia. Huo ugonjwa ninaukausha.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Huo ugonjwa ninaukausha.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Moto.
Power of God.
Mlioweka ugonjwa ndani ya mwanamke huyu.
Moto, moto. Kwa jina la Yesu.
Panda achia.
Damu ya Yesu.
Panda achia.
Kwa damu ya Yesu.
Haya. Achia.
Kwa damu ya Yesu.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Rabasaka.
Achia, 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 achia.
Jina la Yesu.
Achia, achia kwa jina la Yesu.
Nakataa kila kwenye maisha yako.
Achia kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Kila nguvu iliyoshika maisha yako, toka adui.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Haya, achia, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia kila ulichopanda na ng'oa hayo magonjwa, Nang'oa hayo magonjwa kwenye moyo, kwenye nafsi.
Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Achia kwa jina Achia kwa jina la Achia kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Haya, toka, achia.
Kwa damu ya Yesu.
Toka, achia.
Kwa damu ya Yesu.
Power of God.
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Damu ya Yesu.
Neema yako.
Kwa jina la Yesu.
Neema yako Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Neema yako Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Neema yako Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Juu ya huyu mwanamke.
Out.
Kwa jina la Yesu.
Jina la uchungu.
Power of God.
Moto na damu ya Yesu.
Panda achia.
Moto na damu ya Yesu.
Power of God.
Moto na damu ya Yesu.
Hiyo mauti kwenye ndoa.
Moto na damu ya Yesu.
Hiyo mauti kwenye ndoa.
Moto na damu ya Yesu.
Hiyo mauti kwenye ndoa.
Moto na damu ya Yesu. Achia kwa jina la Yesu.
Naipiga kwa moto.
Achia kwa jina la Yesu.
Naipiga kwa moto.
Achia kwa jina la Yesu.
Naipiga kwa moto.
Damu ya Yesu.
Rabasanta, rabasanta.
Damu ya Yesu.
Ndio.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Uzima, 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 ndio uzima kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Funguka, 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 funguka,
Moto na damu ya Yesu. Moto na damu ya Yesu. Moto na damu ya
Power of God.
funguka, funguka
Yesu.
Toka ndani yake haraka.
kwa
Moto na damu ya Yesu.
Haya, toka.
jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia mwili wake.
Funguka uwe huru.
Achia kwa jina la Yesu.
Achia nafsi yake. Hautakaa humo.
Achia kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Toka haraka. Achia mwili wake.
Kwa damu ya Yesu.
Hutakaa, hutakaa,
Ombea, ombea huyo. Kwa
Kwa jina la Yesu.
mwachie, hutakaa.
jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Wewe unayekaa ndani ya ubinti,
Kila nguvu za giza toka, achia haraka.
Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Pigwa na moto haraka.
kupiga kwa moto,
Toka kwa jina la Yesu.
Haya, toka.
Kwa jina la Yesu.
Achia mwili wake,
Kwa damu ya
piga
achia nafsi
Yesu.
kwa moto, na
yake, toka, achia haraka.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
kupiga kwa moto, na kupiga kwa moto.
Kila nguvu za giza
Haya, panda achia,
Moto na damu ya Yesu.
toka, achia.
Moto na damu ya Yesu.
panda achia, panda achia, panda
Kila adui toka,
Moto na damu ya Yesu.
achia,
achia.
Moto na damu ya
panda achia,
Pigwa.
Yesu.
panda achia, panda achia.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya mateso,
Pigwa
Kwa damu ya Yesu.
roho ya mateso,
na moto.
Kwa
Haya, toka.
panda achia.
jina la Yesu.
Achia mwili
Kwa
Mene mene tekeli na
wake.
damu ya Yesu.
Achia,
Kwa damu ya
peresi, huo ufalme
hautakaa humo.
Yesu.
na ufitinisha kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto. Jina la Yesu.
Rabasaka,
Kwa damu ya Yesu.
Toka.
rabasaka, kwa jina la
Toka.
Chia kwa jina la Yesu.
Yesu. Uzima uingie, mauti iondoke.
Achilia kwa damu ya Yesu.
Nguvu za giza
Uzima uingie, mauti
Achilia kwa damu ya Yesu.
toka haraka.
iondoke.
Moto, moto, moto.
Pigwa na moto.
Rabasaka,
Moto, moto, moto.
Haya, nje,
rabashanta,
Moto, moto.
nje, nje,
Moto, moto,
randarabasaka,
nje. Haya,
moto,
rabosaka.
mwachie, mwachie,
moto. Damu ya Yesu.
Pokea uzima wako,
Kwa damu ya
hautakaa humo.
pokea uzima wako,
Yesu.
Pigwa.
Kwa damu ya Yesu.
pokea uzima wako, pokea uzima,
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza
Moto, moto, moto.
pokea uzima, pokea
Moto, moto, moto.
toka, achia.
uzima, pokea uzima, pokea uzima,
Moto, moto. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka,
uzima kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
toka haraka. Mwachie, achia nafsi yake, achia mwili wake.
Wachie kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Hautakaa humo, hautakaa humo, hautamtesa.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Toka, achia haraka. Pigwa na moto adui.
Moto na damu ya Yesu. Moto na damu ya Yesu.
Huo msiba unaisha, huo msiba unaisha leo, huo msiba unaisha.
Moto na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hilo teso
Kwa
Pigwa na moto adui.
linaondoka, hayo
damu ya Yesu. Kwa jina la
Ulioko ndani,
machozi ya kila siku
Yesu.
hayachia maisha yake.
yanaondoka.
Kwa damu ya Yesu.
Toka, achia haraka.
Mungu ameona
Uwe mzima.
Kwa damu ya Yesu.
machozi yako,
Nguvu za
Kwa jina la Yesu.
anayaondoa, anayaondoa.
giza zilizoshika mwili
Kwa jina la Yesu.
Pokea, pokea
wako
Kwa damu ya Yesu.
uzima, pokea
zikuachie sasa.
Kwa damu ya Yesu.
uzima, pokea
Kwa
Mapepo majini,
mwanamke uzima.
damu ya Yesu. Kwa
Naona
mizimu, toka, achia.
jina la Yesu.
nguvu za Mungu zinashuka
Uwe huru
Kwa damu ya
juu yako,
kwa jina la Yesu.
Yesu.
Uwe huru, uwe
naona nguvu za Mungu zinashuka juu
Kwa jina la Yesu.
huru.
yako.
Kwa damu ya Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima
Pokea, pokea, pokea.
Kwa damu ya Yesu.
Ndio.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu za giza toka, power of God, nje, nje.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Jina la Yesu.
Haukai humu, hautakaa humu.
Moto na damu ya Yesu. Moto na damu ya Yesu.
Haya, pandisha, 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 endelea, pandisha, endelea.
Moto na damu ya Yesu. Moto na damu ya Yesu. Moto na jina la Yesu. Moto na jina la Yesu.
Iko nguvu ya Mungu inashuka kukuhudumia, kukufungua.
Moto na damu ya Yesu. Moto na jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, pandisha, pandisha,
Achia kwa jina la Yesu.
Toka,
pandisha. Kila pando
Moto na damu ya Yesu.
pigwa na moto,
alilopanda ibilisi
Moto, moto, moto.
pigwa
kwenye maisha
Damu ya
na moto adui.
yako ninaling'oa,
Yesu.
Haya, achia mwili wake,
Moto, moto, moto.
ninaling'oa,
Damu ya Yesu.
achia,
ninaling'oa,
Moto, moto,
achia,
ninaling'oa, ninaling'oa,
moto. Ya Yesu.
achia, achia,
ninaling'oa, ninaling'oa.
Kwa damu ya Yesu.
toka,
Pokea, pokea,
Kwa damu ya Yesu. Kwa
power of God,
pokea, pokea,
jina la Yesu.
toka,
pokea.
Kwa damu ya Yesu.
Na msiba
toka haraka,
Kwa jina la Yesu.
usiwepo kwako tena.
pigwa na moto.
Kwa damu ya Yesu.
Nakataa roho ya mapoza,
Haya, toka, ni
Kwa jina la Yesu.
nakataa roho ya mapoza,
moto,
Kwa damu ya Yesu.
nakataa mauti,
mnaachia,
Kwa damu ya Yesu.
nakataa roho ya mapoza.
utatoka,
Kwa damu ya Yesu.
Hiyo roho ya mapoza
utatoka,
Moto.
inaondoka,
Kwa damu ya
utatoka.
inaondoka, inaondoka.
Yesu. Moto na damu ya Yesu.
Bwana amekufungua ukawe huru kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Power of God, toka haraka,
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
choroka haraka,
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto. Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Moto na damu ya Yesu.
choroka haraka, toka haraka.
Moto na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia mwili wake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila mahali ulikoshika maisha ya mama huyo, achia sasa, achia sasa adui, achia,
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Chia, chia, chia. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya
on Achia haraka kwa jina la Yesu. Ni moto, ni moto, ni moto.
Moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba.
Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Panda achia. Panda achia.
Moto.
Nguvu za giza.
Moto.
Panda achia.
Moto.
Panda achia.
Damu ya Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Damu ya Yesu.
Panda achia.
Upite ndani yako kama umeme.
Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fire.
Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu za giza.
Achia ulichoshika.
Kwa damu ya Yesu.
Haya, haya kwenye hilo tumbo.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Chomoa ulichoweka. Chomoa ulichoweka.
Achia kwa jina la Yesu.
Haya, achia.
Chomoa ulichoweka.
Moto.
Chomoa kwenye hilo tumbo.
Achia maisha yake.
Chomoa kwenye Chomoa.
Achia nafsi yake. Achia mwili wake.
Damu ya Yesu.
Toka adui.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa na moto.
Toka kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza.
Kwa jina la Yesu.
Toka, achia haraka.
Toka.
Haya, mwachie.
Toka kwa jina la Yesu.
Achia nafsi yake.
Toka kwa jina la Yesu.
Achia mwili wake, hamtashika chochote.
Moto na damu ya Yesu.
Moto mara saba.
Moto na damu ya Yesu.
Rabasaka.
Moto na damu ya Yesu. Moto na damu ya Yesu.
Chomoka haraka.
Toka. Toka. Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Toka mapepo kwa jina la Yesu.
Shiria mandara.
Toka mapepo kwa jina la Yesu. Achilia moto na damu ya Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Moto na damu ya Yesu. Moto na damu ya Yesu. Moto, moto, moto na damu ya Yesu. Moto na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pepo.
Moto toka.
Wewe mwanaume wa kipepo uliyeshikilia maisha yake, unazuia asiolewe, toka, achia haraka.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka.
Kila ndoa waliokufikisha kwenye ulimwengu wa roho, leo ninaivunja, leo ninaiharibu.
Moto. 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 Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Pokea nguvu.
Kwa damu ya Yesu.
Nguvu ya kufunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa na moto adui. Kwa jina la Yesu.
Toka. Kwa jina la Yesu.
Nafungulia kibali, kibali, kibali na neema ya Mungu iwe juu yako.
Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwaka huu ukawe mwaka wa vigelegele kwako.
Kwa jina la Yesu.
Mwaka huu ukawe mwaka wa vigelegele kwako.
Kwa damu ya Yesu.
Pokea.
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu.
We tayari.
Moto, moto, moto kwa jina la Yesu.
Power of
Kwa damu ya Yesu.
Shaombewa, rudi.
Kwa damu ya Yesu.
Power of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Toka chini.
Kwa jina la Yesu. Wale ambao mshapata maombi, rudi kwenye kiti.
Toka haraka. Pigwa na moto haraka.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Achilia moto na damu ya Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Achia huu mwili, hautakaa humu.
Toka.
Ni moto.
Toka.
Umeshaonekana, achia mwili wako.
Moto.
Achia nafsi yako.
Moto.
Achia kila mahali ulipokaa.
Damu ya Yesu.
Toka, achia haraka.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza zilizoshika maisha yako zitoke na kuachia sasa.
Moto. Moto. Moto.
Sio ombi, ni amri.
Moto. Kwa jina la Yesu.
Ni amri.
Kwa damu ya Yesu.
Power of God. Achia.
Kwa jina la Yesu.
Toka. Toka, hamtakaa humu.
Kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake.
Achilia.
Achia nafsi yake.
Kwa damu ya Yesu.
Achia mwili wake.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Pokea uzima.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima. Pokea uzima.
Kwa damu ya Yesu.
Kila kilichofungwa maishani mwako kifunguliwe, uwe huru.
Jina la Yesu. Toka.
Magonjwa ya kila namna yeyuka ndani yake.
Toka. Kwa damu ya Yesu.
Yeyuka ndani yake.
Kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu.
Holy Spirit power.
Unaachilia damu ya Yesu. Unaachilia damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Power of God.
Toka.
Toka adui.
Kwa jina la Yesu.
Popote walikokufunga wakuachie.
Unaachilia damu ya Yesu.
Achiliwa.
Unaachilia damu ya Yesu.
Achiliwa.
Unaachilia damu ya Yesu.
Toka, achia haraka.
Kwa jina la Yesu.
Toka haraka, achia.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Nguvu za giza
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
ziondoke maishani mwako.
Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila waliokufunga wakuachie sasa.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kila laana iliyotamkwa juu ya maisha yako vunjika.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Vunjika we laana. Kila laana iliyoko juu ya maisha yako naivunja leo.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Matamko yaliyotamkwa juu yako na yafuta leo.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Hayo matamko, hayo matamko na yafuta.
Moto. Moto. Kwa damu ya Yesu.
Nguvu za giza zilizoshikilia ufahamu wako, zilizoshikilia akili yako, zikuachie sasa, zikuachie sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Haya, toka ndani yake haraka.
Katika jina la
Power of God. Nguvu za giza zitoke na kuachia ndani yako kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu.
Naomba uchukue sadaka yako nzuri.
Kwa damu ya Yesu.
Chukua sadaka yako.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa damu ya Yesu.
Power of Jesus. Kila ugonjwa, kila roho ya kuzimu iliyosababisha magonjwa humu ndani iondoke sasa.
Moto. Moto.
Haya, kwa heri.
Moto.
Kwa heri.
Kwa jina la Yesu.
Achia mwili wake.
Kwa damu ya Yesu.
Achia nafsi yake.
Kwa damu ya Yesu.
Achia kila mahali ulikoshika.
Kwa jina la Yesu.
Haya, kwa heri. Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza na kila roho za kuzimu zinazofuatilia maisha yako ziachie.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Kila ugonjwa uyeyuke na kuondoka ndani yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Uwe mzima.
Kwa jina la Yesu.
Neema ya Mungu iwe juu yako.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Power of God. Kila adui wa kuzimu toka ndani ya binti huyu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, achia maisha yake.
Kwa damu ya Yesu.
Achia, achia, achia kila mahali mlipokaa mnaondoka.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Toka haraka.
Moto. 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 Kwa jina la Yesu.
Ya Yesu. Moto.
Okay.
Moto. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto. Moto. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu.
Msimwamshe mtu akiangusha na mapepo, mnamuombea.
Kwa damu ya Yesu.
Nimesema tangu jana. Yaani mtu akiwa ameanguka chini sio mnamnyanyua, muombeeni awe huru. Sogea hapa wewe binti.
Kwa jina la Yesu.
Power of Jesus. Atoka. Toka ndani yake haraka. Toka ndani yake haraka. Wewe ulioko humu ndani hautakaa, hautakaa. Ni moto, ni moto.
Ozi.
Nyosha sadaka yako juu. Sema Bwana Yesu, ninaibariki sadaka yangu.
Bwana Yesu, Naibariki sadaka yangu.
Ikafanyike neema, ikafanyike baraka, katika maisha yangu.
Ikafanyike ikafanyike baraka Katika maisha.
Asante Bwana Yesu kwa ukombozi wako.
Asante Bwana Yesu Kwa ukombozi wako.
Amen.
Amen.
Hakikisha unajipatia zile DVD, unajipatia na vitabu vile, na kesho uwahi, alika na mwingine. Na Mungu wangu awabariki. Amen.
Pokeeni baraka za Bwana nyinyi nyote mnaomtumikia Mungu katika roho na kweli. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi utatoa sadaka yako.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises.